Ladies and gentlemen, may all the beauty queens in front of you, those that did not make it to the top 10, please leave the stage. Thank you so much for being part of Miss Tanzania. It's been an indeed honor. And ladies and gentlemen, now the 10 ladies will take one last walk so that you can see them in all their beauty and glory. Top 10 Miss Tanzania 2018. Here they are, ladies and gentlemen. A round of applause, makofi kwao tafadhali. Who is your favorite? Nani ndiye ambaye unamhusudu zaidi? Miss Tanzania 2018, ladies and gentlemen. Mshiriki namba 15, Queen Elizabeth. Queen Elizabeth, you made it to the top 5 of Miss Tanzania 2015. Queen Elizabeth. There she goes. A round of applause, ladies and gentlemen. Contestant number 15, Queen Elizabeth from Dar es Salaam Zone. Yes, thank you. Chief Judge, who's our next finalist?
The next contestant is number 9, number 9.
Nelly Kazikazi, ladies and gentlemen. Nelly Kazikazi is another top 5 finalist at the Miss Tanzania 2018. Proudly brought to you by. Thank you so much. That's contestant number 9, Nelly Kazikazi.
Anayefuatia Linda Samson.
Contestant number 11, Linda Samson, contestant number 11.
Anayefuatia Sandra Loren from Tanzania, number 16.
Okay, 4 spots, one more spot to go. One of these girls will be the new Miss Tanzania, ladies and gentlemen. But who's it going to be?
For the last one, contestant number 2.
Sharon Hebron, contestant number 2, ladies and gentlemen. Hongereni sana. Congratulations.
Minutes away before getting to know who is Miss Tanzania. And now I would like to ask a little bit of some company because it is time for questions and answers. And I will be doing this with the beautiful Hamisa Mobetto. Thank you so much. Moyo unadunda? Moyo unapanda? Moyo unadunda? Kabisa. Yes. Hamisa, karibu sana. It is now time for questions and answers. Na tungependa kuwauliza warembo hawa maswali ambayo yatawafikisha kwenye finali. Naomba uanze.
Kwanza hongera sana kwa kuingia top 5. And kabla hatujaendelea, ningependa uchague namba hapo ili niweze kuuliza swali. Mrembo hapa amechagua swali nambari 5. Napenda kujua ungependelea kutumia lugha gani wakati wa kujibu swali lako.
Asante. Ningependa kutumia lugha ya Kiingereza. Asante Tanzania.
And the question is, what is your advice to the Minister of Natural Resources and Tourism about putting more efforts promoting ecotourism domestically and internationally?
Thank you. First and foremost, I first love to appreciate the efforts they've done so far. I mean, they're already using us as ambassadors of tourism in our country. And I would love to advise the ministry that they should start with improving the tourism facilities. We went to Amani Forest, it was a privilege, but still the accommodation is not in good place. They should at least build a hotel, 2 or 3 star, to attract more tourists all around the world. And they should also put more efforts in improving the infrastructure. We went to Amani Forest, our bus got stuck on the way. It was hard for us to make it up there. I think they should improve the roads all the way up there. And last, there should be more advertisements of our tourism internationally. Let's start with an example of Kenya. They have aeroplanes written, come to Kenya, come see Mountain Kilimanjaro. We should do the same. And Mount Kilimanjaro is in our country, and they're benefiting more from it than us. And just before I finish, ladies and gentlemen, it is a privilege and honor to be standing before you tonight. I feel as I'm standing in the highest peak in Africa, Mountain Kilimanjaro. I am a girl ready for the crown, ready to represent my nation and be the ambassador of my nation to Kenya. Asante Tanzania, gracias, merci beaucoup. Nawapenda, usiku mwema.
Asante sana. Thank you so much. Mshiriki anayefuata. Mshiriki namba 9, Nelly Kazikazi. Utatumia lugha gani?
English, please.
English it is. Amechagua swali namba 4 na nitamuuliza kwa lugha ya Kiingereza. And the question goes, does nearby community benefit from ecotourism? And what is your comment on it? I repeat, does nearby community benefit from ecotourism? And what is your comment? Take your time, Nelly, and you may answer whenever you're ready.
Thank you for the question. Good evening, ladies and gentlemen. Well, as I went on our tour to Amani, I saw the local people and the community. They do benefit a lot First of all, it creates employment because people in local community get employed within the forest, just like Amani Forest. But secondly, it improves infrastructure of the local community, like roads, water, because when we have any natural resources, infrastructure must be improved. Thank you.
Nelly Kazi Kazi, contestant number 09 from Dar es Salaam Zone. Thank you so much, Nelly. Up next is contestant number 11. Contestant number 11, please choose the question.
Hongera sana, na napenda kujua ungependa kujibu swali kwa lugha gani?
Asante. Ningependa kujibu kwa lugha ya Kiswahili.
Sawa, swali lako linaenda hivi: utalii ikolojia ni nini? Je, una umuhimu gani katika uchumi wetu?
Asante kwa swali zuri. Habari za jioni mabibi na mabwana. Utalii ikolojia ni utalii unaohusisha utunzaji wa maliasili na unahusisha utunzaji wa mali ambazo ni asilia kama ilivyo msitu wa Amani. Na utalii ikolojia una faida nyingi sana katika kuongeza uchumi wa Tanzania. Ni chanzo cha mapato hasa wakija watalii Tanzania, na ni chanzo pia cha kupata fedha za kigeni wanapokuja watalii kutoka nje. Na ni chanzo cha kazi kwa watu ambao hawana ajira, hasa kwa wale ambao wako karibu na eneo husika. Asante.
Contestant number 16, Sandra Giovanni from Dar es Salaam Zone. Sandra, take the liberty to choose the question. Umechagua swali namba ngapi?
Namba mbili.
Swali namba 2. Sandra, ungependa kujibu swali hili kwa lugha ya Kiswahili ama kwa lugha ya Kiingereza?
In English, please.
English it is. Sandra, your question is, after visiting Amani Nature Forest Reserve, would you recommend other people to visit? And why? Take your time, Sandra, and answer whenever you're ready.
Thank you for the question. Good evening, ladies and gentlemen. I'm very grateful to be here tonight. I'm grateful, very grateful for all of you to be here and supporting me tonight also. To answer your question, can you please repeat it one more time?
Without a problem, Sandra. After visiting Amani Nature Forest Reserve, would you recommend other people to visit? Would you like other people to visit the Amani Nature Forest Reserve? And why exactly?
I would definitely invite people and welcome people to come see Amani National Reserve. This is because it's one of the places that is exotic environmentally, but also it has the most wonderful botanical gardens that you cannot find here in Africa. But also that we have different beautiful species that attract other people internationally, like the chameleons, the yellow eye bird, but also I would say the beautiful tea plantation in Amani Forest. Thank you.
Very well done, Sandra. You may leave the stage. Sandra Giovanni from Dar es Salaam Zone.
Hongera sana, na kabla hatujaendelea, ningependa kujua.
Utapenda kujibu swali letu kwa lugha gani?
Nitapenda kujibu kwa lugha yangu ya taifa, Kiswahili.
Okay, swali linaenda hivi. Ni mahusiano gani yaliyopo kati ya utalii ikolojia na mazingira asilia?
Asante kwa swali zuri. Kama inavyojulikana kwamba utalii ikolojia ni utalii ambao unahusisha kutembelea maeneo ambayo yanahifadhiwa, maeneo ambayo ni ya asili, yanahifadhiwa katika usimamizi wa serikali au binafsi. Hivyo utalii ikolojia unahusiana na sorry.
Swali linasema hivi, ni mahusiano gani yaliyopo kati ya utalii ikolojia na mazingira asilia?
Asante. Mazingira asilia ni mazingira yenye uoto wa asili, kwa mfano miti na mimea mbalimbali ambayo inaota kwa asili, maji. Hivyo utalii ikolojia una uhusiano mkubwa na mali asili na
Okay. Swali linasema hivi, ni mahusiano gani yaliyopo kati ya utalii ikolojia na mazingira asilia?
Samahani. Mazingira asilia kama nilivyosema mwanzo ni mazingira yenye uoto wa asili, maji, viumbe hai mbalimbali. Hivyo utalii ikolojia unahusisha maeneo yaliyo yenye uoto wa asili. Hivyo utalii ikolojia una uhusiano mkubwa na mazingira asilia, kwani utalii ikolojia unahusisha utalii wa kutembelea maeneo yenye uoto wa asili kama vile miti, mimea. Hivyo basi utalii ikolojia una uhusiano mkubwa sana na mazingira asilia. Asanteni.
Asante sana. Makofi kwake Diana Lukumai, ladies and gentlemen. Mara yake ya mwisho akitembea kama malkia urembo Tanzania, mwaka wake kama balozi wa mitindo na balozi wa urembo nchini Tanzania. Diana Lukumai amekuwa akifanya kazi kwa manufaa ya kijamii na hivi sasa mrembo mwingine atachukua nafasi yake. Makofi kwake Diana, ladies and gentlemen. Ni raha tupu kabisa hapa Julius Nyerere National Convention Center kwa ajili ya Miss Tanzania 2018. Sasa, judges, are we ready? Ningependa kumwita Chief Judge Madam Devota Mdachi kutoka Tanzania Tourism Board kwa ajili ya kututajia kuanzia mshindi wa tano, wa nne, wa tatu, wa pili na hatimaye Miss Tanzania 2018. Karibu sana. Madam Devota Mdachi, are you ready?
I am ready.
Okay. Who are our winners? Washindi wetu ni kina nani?
Washindi wetu usiku wa leo, nikianza na mshindi namba fourth runner up, ni mshindi ni contestant namba 2, Sharon Headland.
Mshindi wa tano ni Sharon Edmund. Contestant number 2. Fourth Watano wa Miss Tanzania 2018.
Siwezi, basi nogeshe, nogeshe, baby, nogeshe, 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 baby, nogeshe, raha, raha tu kupendana na wewe, raha tu.
Hongera sana. Tunaendelea.
Mshindi wetu namba 4, yani third runner up, ni contestant namba 11, number 11, Linda Samson.
Linda Samson ni mshindi namba 4 and the third runner-up ni contestant number 11.
Ubavu wangu mwenyewe, ukifa nzikwe na wewe, nikifo zikwe na mie.
Chief Judge
Mshindi wetu namba 3, second runner up, ni contestant namba 16, Sandra Lorraine.
Sandra Lorraine, contestant number 16, second runner-up, yaani mshindi wa tatu. Sandra anatokea Arusha, vile vile ameshinda taji kama top sports personality. Tunakaribia kufika kwenye mshindi sasa, na nafasi mbili tu zimebaki, ambapo watu hao wawili wanaochuana kwenye nafasi hizi ni Nelly Kazikazi, contestant number 9, pamoja na Queen Elizabeth, contestant number 15. Je, first runner up, yani mshindi wa pili na hatimaye mshindi wa kwanza ni nani? Chief Judge.
First runner up au mshindi wetu namba 2 ni Nelly Kazikazi.
Nelly Kazikazi, contestant number 9, is the first runner-up at Miss Tanzania 2018. And that leaves only one person.
Contestant number 15, Queen Elizabeth, Miss Tanzania 2018.
Queen Elizabeth is the new queen of beauty in Tanzania. Well done, Queen Elizabeth. Queen Elizabeth is from Dar es Salaam zone. She hails tall. Miss Dar es Salaam, Queen Elizabeth is now Miss Tanzania 2018. Well done. Hongera sana Queen Elizabeth kwa safari nzuri kabisa mpaka kufikia tamati hii. Wakati huo Miss Tanzania anaondoka Diana Edward Lukumai atamvisha taji Queen Elizabeth kama ishara ya kuwa malkia mpya urembo. And there she goes. Ladies and gentlemen, new Miss Tanzania 2018.
Mwanzoni kwamba kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, warembo wetu hawa watano sio tu watapata zawadi za magari na pesa au na makeups, lakini pia watakuwa mabalozi kwa mwaka mzima kupitia taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Nao ni ambaye ni Miss Tanzania 2018 anakuwa Miss Domestic Tourism 2018. Atakuwa chini ya usimamizi wa Tanzania Tourist Board kwa mwaka mzima. Na theme yetu ni Tanzania Unforgettable. Lakini pia tunaye Miss Ngorongoro ambaye ni contestant number 16, Sandra Jogenato from Arusha. Atakuwa chini ya usimamizi wa Ngorongoro. Pia tunaye Miss Ruaha 2018, naye ni contestant number 11. Miss Ruaha atakuwa chini ya usimamizi wa Tanzania National Parks TANAPA. Kama haitoshi, tunaye Miss Selous 2018 ambaye ni contestant number 2, Sharon Headlam. Balozi wetu wa mwisho ni Miss Ecotourism ambaye ni contestant number 9, Nelly Kazikazi. Mabibi na mabwana, wakati warembo wanaingia kambini, lilifanyika zoezi la kupiga kura kupitia mtandao chini ya usimamizi wa Smart Codes ambao ndio walikuwa wametengeneza hiyo application. Kwa hiyo watu walikuwa wanaingia kwenye website na kupiga kura, na huyo anakuwa ni mshindi wa Miss People's Choice, yani chaguo la watu, kwa jinsi walivyokuwa wanamuona, kwa jinsi walivyokuwa wanamfuatilia, watu ndio wamemchagua akapata kura nyingi, na alipata kura asilimia 21.75, ambaye ni contestant number 10, Gladness Benson, anatoka Mbeya.
Ambacho tunaona kitatoa fursa za ajira kwa warembo wetu. Na zoezi lilifanyika la kumtafuta Miss Kilimo. Ilitakiwa proposal kutoka kwa warembo hawa waangalie ni jinsi gani unaweza kukuza kilimo au kupata fursa za kibiashara kupitia kilimo. Kwa hiyo kila mrembo aliandika proposal yake na zile proposal zilipitiwa na mshindi akapatikana. Mabibi na mabwana, mshindi wa Miss Kilimo 2018 kwa bahati tena alikuwa, kwa mujibu wa majaji, alikuwa ni Nelly Kazikazi ambaye proposal yake ilishinda. Asanteni sana.
Ndugu mgeni rasmi Dr. Harrison Mwakyembe, wageni waalikwa, wadhamini wote, Wizara ya Utalii na Maliasili pamoja na kurugenzi zake TTB, TANAPA, TAWA, TFS, BASATA, Clouds Media Group, Smart Ports, Shine Aviation, OTAP, Instinct Records, Bed and Headed, Mart Management, Jargo NPV, Taxify pamoja na The Luke Company Limited. Kwa pamoja tunasema asante sana. Thank you so much for being part of Miss Tanzania 2018, and we'll definitely see you next year. My name is David Precious Tama. We've been live from the Julius Nyerere International Convention Center. Good night.
Wakati ukiwa unajishauri mashauri mengi kujishadudu, najiuliza jamani, unasasambua kwa marafiki aibu. Basi niambie kama unataka jina kwa ajili yako nafanya mwenzako nikose heshima. Vipi nikuelewe au bado unapima? Maji ya shingo utaniua mama, umezidi kima. Nataka kigezo hiyo mikogo sio utakuja kunifelisha mwenzako sama. Ai, nataka kigezo hiyo mikogo sio utakuja kunifelisha mwenzako.